Yaani wewe umelegea, wewe umelegea. Unachobeba kichwani hapo nini? Eh? Chuka yako makono, unachobeba kichwani nini kunitia haya tu hapa? Ah.
Sasa msigo lipi kwa msigo mbona
Mzigo gani bwana msito, mzigo gani bwana? Huo msito wewe unabeba magunia korosho wewe nyumbani kule. Ba.
moyo moyo.
Hakuna. Ah. Mimi nimechoka bwana, mimi napumzika. Yaani mimi hapa mwanangu Mataka nimechoka. Nihopela. Yaani hapa cha msingi tumpigie simu dada yako atueleweshe vizuri. Mimi nimesahau network imekata kabisa kichwani.
Kwa hiyo umesahau njia.
Njia mimi nimesahau, nimekuja muda mrefu. Na utu uzima huu nafikiri nitakumbuka. Kila mpenyo ninaoangalia wamejenga, kila mpenyo ninaokumbuka wamejenga. Mimi ninajua wapi?
Ba. Hai mpigi dada huyu sasa tujue.
Hapa ngoja mimi nichukue simu tumpigie dada yako atueleweshe vizuri. Inaita.
Hai ongea naye.
Halo? Mwajuma. Sisi Mwajuma tumefika hapa. Toka usubuhi tumefika. Lakini hapa mwanangu njia sijui, nimesahau. Nimesahau haki ya Mungu nimesahau. Hapa tulipo kuna nyumba nzuri hapa ina rangi ya njano. Na huku kuna mti mkubwa mrefu, ukifika hapo tu umetukuta. Kuna majumba mazuri mazuri. Ndiyo mwanangu.
Sasa wewe unaelekezaje kama hivyo nje mtu akuelewi bwana. Dada Mwanajuma. Shikamoo. Bwana wewe sisi tu bwana ajui kitu bwana, hata kuelekeza ajui, hata mtaa wenyewe ajui wala nini. Anaongea vitu hata vieleweki. Sikiliza dada. Sisi tukapitoka kuchijiji umeona nje kutoka kwa gari boti la zungu. Tukasuka mpaka hapo Mbagala hapo nje tukakwea bajaji. Nje mpaka kuno tukapitelemuka kubajaji nje tumipita hivi tukakunja hivi mpaka kuni mapikipiki hapa nje tukaingilia kuntaa huko. Nje hapa kuna njiti tukauvuka vu nje tukakuja mpaka hapa kuni nyumba nzuri nje tumetungamana pano. Sasa nimpe mtu. We sela, we Bob Marley njoo. Hivi. Huyu kama Bob Marley. Mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Sasa sega. Kwani we ntaunji unaujua?
Mimi mwenyeji wa mtaa huu.
Sasa muelekeze huyu kwamba sisi ndio tupo hapa kwenye nyumba hii nzuri.
Mgeni huyo, mgeni huyo.
Halo sisteri. Vipi hapo? Wageni wako ninao hapa. Ya. Huu mtaa niko mtaa Magogo huku. Umesema nikucheki kwa kubondeni au?
Hapa sasa hivi roho kidogo imefanya tungumane. Mwajuma tutampata sasa hivi.
Eti.
Naona mbona kutembea kule nataweki nasumbua kweli.
Na kule senja naye alikuwepo dada. Bora haje akankoroposowe huko haje. Mbona hayupo sasa? Ngoja kwanza.
Unakwenda wapi wewe? Unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Mwanangu wewe ulikuwa unajifanya janja. Nilikwambia wewe sio janja, mimi janja. Unaona janja? Simu imekwenda ile. Simu imekwenda. Wamekuibia simu ile.
Ba. Kwani simu kwangu ya kwako?
Umeona maneno yako kuna bande? Hapa loko anaongea na simu nani si wewe? Na wewe ulikuwa unajifanya wewe mjanja. Haya hapa tutaongea na nini dada yako? Maana tumpati simu wajanja wamechukua, haya tunafanyeje?
Kwa yule mwizi yule.
Mwanangu unaposikia mjini njoo hapo. Ndio maana anakwambia nini mjini shule. Yaani shule yenyewe sio kusema unaenda darasani, hakuna. Shule ndio hii.
Umempa mwenyewe simu. Nenda huyo kaondoka. Hapa tupanganyike tu tuondoke.
Basi
Tuondoke tupite kutabika.
sasa tunaenda wapi?
Tuende tu tunakoenda, hata tukienda huko tuende tu. Sasa tunakaa hapa tunafanya nini? Isije wakatoka wenyewe hapa akatukafua makofi. Twende. Mataka leo umeniweza kia Mungu.
Mgeni huyo, mgeni huyo,
Vipi hapo?
Shwari, inakuwaje?
Kama kawaida utawala vipi? Ah, blaza samani bwana. Kuna kibosile hapa na kisebenza bwana, kama unavyojua.
Kizima hiki?
Fresh iko blaza.
Sikia mwanangu, hiki chuma cha wizi au? Maana mimi sasa hivi sitaki vitu vya wizi. Unajua kabisa vitu vya wizi upele mwanangu.
Usiwaza nini blaza? Yaani kwangu mimi hamna kinachoharibika. Yaani hapo salama kama peponi tu.
Shingapi?
Hapo ni hata 10 poa tu.
10? Shika. 10 rafiki yangu sawa huu.
Sasa blaza, kuna uche gani hapo? Basi baridi. Jinyue mwenyewe basi. Jijue mwenyewe hapo kama unavyojua. Ah, blaza mitano blaza.
Sikiliza mwanangu, hayo maisha. Yaani hapo kwenye mimi mwanangu hawaendi chooni. Masufuria ndo hao niliondoka nao mimi na natakiwa nirudi nao nyumbani. Kama vipi wewe shika nige masufuria yangu.
Baridi basi, sasa baridi bwana blaza. Tukija kusomana kama unavyojua kukutana katika mazingira nini, utanikinda hata miwili hata buku poa tu.
Fresh.
Baridi.
Halo? Karibu mume wangu.
Asante, habari za hapa?
Ah, nashukuru Mungu. Sijui huko ulikotokako kazini.
Ah, nitokako ni kwema. Vipi wageni wamefika?
Yaani afadhali mume wangu ulivyorudi. Maana hapa paka nahisi kuchanganikiwa. Wageni wamefika, lakini wamenipigia simu kwamba wamepotea. Na niliwaambia ampe kijana simu niongee nao. Nilichoambulia kwa yule kijana ni alo tu. Simu haipatikani mpaka sasa hivi. Sasa sijui kama simu imeisha chaji au la.
Huu mtihani sasa. Tutafanyaje sasa?
Ila mimi mume wangu nina wazo. Labda watakuwa wamerudi tena stendi.
Wazo lako zuri. Hata mimi nahisi itakuwa hivyo. Basi mi sina sababu ya kuingia ndani. Acha ni wawahi stendi nikawaangalie kwanza. Sawa mke wangu? Na nitaka kusahau. Kuna kisimu yuko hapo bwana, kuna muuni nimekutana naye kaniuzia njiani.
Mume wangu, hii simu ni mzima kweli? Wewe nawe utakuja uziwe vimeo.
Ah, mke wangu bwana, kwa mujibu wa yule jamaa wakati ananiuzia, amedai yeye hiyo simu kaiokota. Kwa mimi hapo sijaipiga wala sijaiwasha, sielewi chochote huko kwenye hiyo simu. Hebu jaribu kuiwasha kwanza uangalie.
Imewaka. Na minara imepandisha.
Alafu jaribu kumtafuta mama, huenda akawa hewani.
Mume wangu, yani hapa kila nikijaribu naambiwa simu haipatikani. Sijui labda. Ha? We mume wangu, mbona simu inaita huko?
Mke wangu, ukisikia vichekesho sasa ndio hivi. Yaani leo hii mimi nimekuja kununua simu ya mkwe wangu. Mke wangu, ukisikia mjini shule ndio hii sasa. Yaani tayari hao wameshaingizwa mjini hao mke wangu. Sasa mimi ngoja niwawahi, huenda nikawakuta stendi hapo.
Sasa mume wangu ungepita huko au basi pita huko huko.
Mgeni huyo, mgeni huyo. Kwetu mwenyeji hapo ni mgeni akija maseke. Mataka cha ndimu ni wageni wangu ila mapepe. Wageni wangu, wageni wangu, hawa ni wageni wangu.
Jamani, haya maajabu. Nyinyi vipi, mbona majumba ya watu asubuhi asubuhi? Mnataka nini hapa?
Samahani dada.
Sisi tumepotea. Tumepotea kabisa. Tunatafuta mtoto wangu, sijui unajua. Anaitwa Mwanajuma.
Kwanza we mama, shika adabu yako na adabu kushike mara tatu. Mimi sio mwanao. Hukunizaa na sina mama kama wewe. Tena kabla sijawaitia wezi, naomba mnyanyue fito zenu na muondoke sasa hivi.
Lakini watu wa mjini mbona una ukarimu? Sisi tumepotelewa ntume. Sio hatuna ubaya.
Ondokeni.
Tuondoke mwanangu, tuondoke. Haya mama, sisi tunaondoka.
Nendeni.
Twende mwanangu, twende. Chukua twende.
Haraka nendeni bwana. Mnageuka nini hapa? Mnataka nini tena? Asubuhi asubuhi kutulia na mikosi tu. Nyie vipi? Ka!
Mataka cha ndimu ni wageni wangu ila mapepe. Wageni wangu, wageni wangu.
Mama bwana, mnangu nimechoka bwana. Mambo haya mpaka lini tunakipita kuhangaika hivi? Tunahangaika kila siku, tunazalilika kwa watu tu. Nangu nataka nirudi kuchijiji tu kama vipi.
We mgonjwa. Yaani wewe urudi nyumbani unarudije? Unarudi kwa mguu? Maana hela tuliokuwa nayo sisi tulikuwa na nauli ya kujia huku. Mwanangu Mwajuma tukifika huku tukitaka kupanganyika nyumbani atupe nauli. Nauli hatuna. Anasema turudi nyumbani, turudi nyumbani. Nyumbani unarudi na nini? Njoo ujikaze, wewe mtoto wa kiume ujikaze. Sasa mimi mkubwa najikaza, nimechoka, nimechoka. Umechoka nini? Wewe nyumbani kule mama unanitia kasi. Mama, tuende mjini tukala video, na hamu ya video. Dada Mwanajuma na video. Hai. Hata kwa dada Mwanajuma tujafika unataka urudi nyumbani. Video umeviona? Univyoona video?
Hata kama nje kuangalia video nje kuhangaika kama hivi, tunakihangaika kila siku. Sasa nje video gani hivi? Nangu nikitaka nifike hapa niende kwa dada. Nikifika kwa dada nje nikae kusebule, nje nilole video mituni cha kalaboti. Sasa mpaka nelo nakipita kuhangaika huku ndio siloli kitu sasa nje nini?
Mimi akili hakuna. Nakwambia akili hakuna mimi sasa hivi nimepotea. Mimi nilikuja kweli lakini sasa hivi majumba yamejengeka, kila unakoangalia kiduku, kila unakoangalia watu wamejenga. Nini mipenyo nilikuwa napita zamani, mipenyo yote wamejenga. Mimi ninafanyaje? Nafanyaje? Panganika hapo usichoke, panganika tupite kuwatafuta. Tutawapata tu. Umesikia mwanangu? Haya panganika twende. Tuende. Kazana bwana we.
Yaani watu wengine asubuhi asubuhi kuharibia na mudi tu. Kwendeni huko bwana nyie.
Jirani kwema?
Hata sio kwema. Kuna mijitu hapa imenitibua asubuhi asubuhi. Yaani imeniharibia mudi kabisa.
Kina nani tena hao?
Hata siwajui. Nimewakuta tu hapo, nimewatimulia huko.
Hata hivyo jirani una moyo. Yaani ningekuwa mimi, ningewaletea hata kelele za wizi. Tena ningewazibu wao, naona wangenyoka.
Bora hata ungewahi, ungenisaidia.
Yaani afadhali, maana hao ndio wao wezi. Wanaotumwa wako waje kuchoresha michoro jioni watuibie vigagulo vyetu. Shoga yangu pole. Tena pole kabisa amekukuta. Lakini nakupa pole kwa imani. Mimi ningewa, yani leo ningewafilimba hao. Hey, shoga sikufuata hilo. Naomba niazime fagio mara moja nikafanye usafi.
Haya, chukua.
Yaani haki ya Mungu hao ndio wanaotuibia. Wanakuja hao wanatuonyesha michoro, usiku hao wanakuja kufungia vigeti.
Yaani wanatuharibia tu siku asubuhi asubuhi jamani, kutibwana vichwa tu saa hizi hapa.
Haki ya Mungu tu. Tunajua kutabika. We baba. Imila hoti. Mwanangu.
Ndio mama.
Samahani baba. Sisi hapo unapotuona tumepotea. Tunakoenda tukujui kabisa. Lakini sisi tunamtafuta mtoto wangu anaitwa Mwanajuma. Unajua tupeleke.
Mwanajuma. Hapana, kwa kweli mama yangu. Mimi huyo mtu simjui.
Mwanajuma unjui kweli, unjui kabisa?
Mama, sasa mimi ningekuwa namjua si ningeshawaambia jamani. Eh? Labda cha kuwasaidia kitu kimoja. Nendeni huku mbele. Hapo mbele kuna kamji kidogo. Nendeni huko mtakutana na watu labda muulize, huenda watakuwa wanamjua, lakini mimi simjui.
Yaani umesikiliza somo. Hivi, yaani huyo Mwanajuma huyo si dada yangu mimi.
Sawa.
Sasa yeye ndiye anaikala huku Dar es Salaam, nje sisi tukapitoka huko kuchijiji tukakuja huku kuja kumtafuta yeye.
Umeelewa? Alafu yeye nyumbani kwake ndio ukiingia ng'andi humo kuna video. Watu nehenda wanahenda kulola video mitoni takala bote wanalola. Kwani wewe hujawahi kwenda kuangalia video huko?
Sasa bro, mimi nimewambia simjui. Alafu kwa mtindo ambao wewe unamtafuta yule dada yako, nakwambia uweze kumpata. Kwa sababu ukizungumzia hapa mjini, kila mtu ndani kwake kuna TV. Eh? Sasa unavyosema sijui unavyosema wewe sijui video, sijui nini, hutompata mtu wako unayemtafuta. Kwa mimi simjui yule dada yako.
Basi haya baba, sisi tunakwenda.
Haya.
Ngoja tukanitafute mbele huko. Haya. Na wewe mtu unamwelekeza ya ndani, mtu ndani ataingia.
Sasa wanaenda kuangalia watu video bwana na wewe.
Ah, wewe shabu umezidi bwana.
Ila ndugu yangu na minywele wewe. Yaani kama ningekupo mimi wala nisingesuka.
Ungechoka shogangu kubana.
Ila ndugu yangu tuachane na yote. Mwenzio nimevurugwa mimi leo. Yaani hapa nilipo hata sipo sawa.
Jamani, umevurugwa na nini tena? Mbona unanitisha?
Mama yangu amepotea. Alikuwa anakuja huku leo siku ya pili. Sijui wanalala wapi wala wanakula nini. Na simu yake imeibiwa. Na hapa nyumbani hapakumbuki kabisa.
Pole sana. Kwa hiyo umechukua uamuzi gani sasa mpaka hivi?
Yaani ndugu yangu nimehangaika, hatujapata mafanikio ya aina yoyote mpaka hivi sasa hivi. Na cha kushangaza zaidi, mwizi aliyomuibia hiyo simu amemuuzia mume wangu. Hivi ninavyoongea simu ipo ndani.
Wewe, ya kweli hayo? Yaani imeanza kufika simu kabla mwenye simu.
Yaani hayo makubwa sana ninavyokuambia. Hivi hapa namsubiria mume wangu ameenda huko stendi. Sijui kama atafanikiwa kuwapata au vipi, maana sasa hivi hata kazini haendi. Kazi sasa kutafuta wageni.
Pole sana. Kikubwa kumuomba Mungu, na unavyolijua hili jiji ni kubwa sana. Hatujui hata utapatikana wapi.
Na mimi ndo naomba Mungu, Mwenyezi Mungu ajalie ampate tu mzazi wangu. Maana mimi hapa nachomuonea huruma yule Mataka yule. Yule Mataka mama sasa hivi sijui hata anamuonyesha vipi.
Ndugu yangu, yani hapo unaponiona mimi nimechanganyikiwa kabisa. Yaani sasa hivi mimi nikiamka siwazi kwenda kazini, na leo sijui nina siku ngapi kazini sijakanyaga. Kila tunapoamka mimi kazi yangu ni kuangalia barabarani, kufikiria nitawaona wapi. Yaani nipo muda wote mimi na wasachi wao tu, muda wote na watafuta wao tu ndugu yangu.
Ile wanayosema mimi nimekutana nao. Na wakaniuliza vile vile. Ilo kuna jina waliniambia, sasa jina walonitajia mimi kwa kweli mimi sikulijua, nikamwambia mimi silijui.
Hebu kwanza niambie, umekutana nao wapi? Na walikuuliza jina gani kwani?
Mimi walinitajia Mwanajuma.
Ndugu yangu. Hey, ndo wao wao. Kwa sababu hilo jina la Mwajuma walokutajia ndo jina la mke wangu mimi. Sasa sijui unanielewa. Ninachokuomba rafiki yangu, twende unipeleke hapo ulipowaona. Huenda sisi tukawakuta rafiki yangu. Twende.
Basi tuweze tukupeleke.
Yaani mimi nawatafuta leo siku ya ngapi ndo hao hao.
Mataka cha ndimu ni wageni wangu ila mapepe. Wageni wangu, wageni wangu, hawa ni wageni wangu. Mgeni wangu, mgeni wangu, huyu ni mgeni wangu.
Mgeni huyo, mgeni huyo, mgeni huyo, mgeni huyo, oh, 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 oh. Mgeni huyo, mgeni huyo, mgeni huyo.
Kwa hiyo hapa hii kama mwezi huu unaisha, haki ya Mungu nakwambia tunapiga hela.
Yaani wewe kwa kujipa moyo wewe. Haya, ngoja nione hiyo miela inavyofumuka.
Sasa haya ndo mambo ya beti, muhindi anachinjwa. Unaona wale
Wamefanya nini?
Wale wamepotea tangu juzi ninavyokuambia, wanazunguka tu kiguu na njia vile vile, ona vile vile.
Wamepotea?
Wananiulizia eti sijui kwa ndugu yao, nikamwambia sijui.
Sasa wewe baada ya kukuuliza kwa ndugu yao wewe ukawajibu?
Sasa mimi niwajibu? Nikamwambia tu kwamba mimi sijui. Alafu wanavyoonekana wale wakuja.
Mai, sawa, hata kama wakuja ndio ushindwe kuwasaidia kweli?
Ah, jamani mpenzi wangu. Sasa hapa mjini kila mtu na maisha yake. Mimi nianze kuwaelekeza kwa ndugu yao, mimi namjua.
Wenzao ana matatizo alafu wewe unaambia
Hapo anavyoongea.
Unachekesha.
Achana nao.
Sio vizuri lakini.
Tumpige muhindi yani leo.
Mume wangu, vipi huko ulikotoka? Umeamua kusikia chochote?
Kiukweli mke wangu, nimezurura sana. Nimehangaika kila kona. Na kila ninapouliza naambiwa alikuwepo pale. Oh, mara hao walikuwepo hapa. Yaani, kiukweli nimechanganyikiwa, lakini tunakaribia kuwapata.
Maskini mama yangu. Mama yangu anadhalilika mume wangu. Sijui huko alipo anakula nini. Sijui anaishi vipi. Mwenyezi Mungu, naomba mnusuru mama yangu na watu wabaya.
Mke wangu, usifike huko, hebu kwanza nyamaza kulia. Tuongeze jitihada tu, lakini hicho unachokifanya wewe maana yake ni kukata tamaa. Hata mimi mwenyewe utakuwa unanikatisha tamaa. Hebu kuwa na moyo wa kijasiri ili mradi hata na mimi unipe nguvu niendelee kuzurura, na nakuahidi mke wangu mimi nitawarudi nao tu hapa nyumbani.
Na niuma mume wangu. Kikubwa zaidi Mataka. Mataka sijui anamueleza vipi mama yangu. Mungu, mbona umenipa mitihani?
Mke wangu, sasa nisikilize. Ondoa shaka. Sawa? Naomba urelax. Sitaki uendelee kulia tena. Ila nakuahidi mumeo, mimi nahakikisha lazima nirudi nao. Nakuahidi mke wangu, yani amini ninachokwambia, narudi nao.
Naniahidi mume wangu. Sawa, mimi nakusikiliza wewe.
Basi sawa, pumzika tu mke wangu, hakuna sababu ya wewe kulia.
Mgeni huyo, mgeni huyo.
Ah, Jasmini.
Oh, dada.
Habari?
Safi, kwema.
Ah, tunashukuru Mungu.
Sasa hizi dada.
Safi kaka, kwema?
Kwema.
Ah, naona mnatembea tembea.
Tunanyosha miguu dada.
Kweli. Haya, haina shida.
Haya. Haya.
Haya.
Mgeni huyo, mgeni huyo.
Ndugu yangu, jirani yangu hapo kapagawa hatari.
Haya, kapagawa na nini tena jamani?
Mama yake kaja huku kapotea. Kibaya zaidi hapa juu kwa mwanae kapasahau na simu kaibiwa. Hivi ninavyokuambia, ana siku ya 4 hajapatikana.
Huo kweli mtihani. Ila wewe, mimi jana nilikuwa na Uba maeneo fulani. Aliniambia kuna watu walipita akaniambia kwamba wamepotea. Isije ikawa ndo wale.
Mliwaona wapi? Itakuwa ndo hao hao, kitu tu bila kujua. Mngewaleta hapa.
Sasa sisi hatukujua. Huba aliniambia ni mara ya pili anawaona. Jamani, naonea hadi huruma.
Basi ndio hivyo, changamoto iliyomkuta jirani yangu.
Naonea huruma jamani.
Basi sawa, ila subiri hapa nikuandalie chakula ule na alafu ndo uondoke.
Yaani wewe unapenda kuniathiri kubadilisha nywele wewe.
Mgeni huyo, mgeni huyo.
Kwa hiyo aliwaona wapi?
Hata sijui, walikuwa huko maeneo yao kwa yeye na Uba, ndipo Uba akawaona wanapita, ndo akawaambia wana siku ya pili sasa wanatafutwa na wenyeji wao.
Yaani kitu ambacho kutokujua tu. Jana mimi nimesalimiana nao, wamepita pale, kumbe ndo walikuwa wanatoka kumuona mama yangu. Jamani. Da! Yaani inauma sana. Tena inaniuma sana jirani.
Ila usijali jirani yangu, mwenzao anaonekana akiwa salama, watapatikana tu, kikubwa kumuomba Mwenyezi Mungu.
Tuseme inshallah. Naomba Mungu awajalie nimpate ndugu yangu na mama yangu.
Sawa.
Basi sawa. Mimi ngoja kwanza niende kwa Jasmine ili nikamuulize na kupata ukweli wote.
Sawa.
Mbona kama watu nawafahamu? Au ni mawengi yangu? Mama, samani maoja. Za siku nyingi.
Salama jambo.
Shikamoo.
Marahaba. Mimi mbona sikujui?
Mimi mdogo wake na Kofinya ambaye wewe ni mkwe wako. Alikuja kuoa siku ile kijijini.
Mama, muda mwingi ule umepita. Yaani sikukumbuki kabisa. Haki ya Mungu.
Sasa we mama, sinje umwambie kuchi kwamba sisi tumepotea leo, tunahangaika kila siku kumtafuta dada. Sasa unashindwa kumwambia nini, unakizunguluka zunguluka. Mimi nimechoka bwana, nataka nikapumzike, ndala inapoteka bwana. Ah.
Mmepotea? Mmepoteaje sasa jamani?
We mama, muda mrefu umepita. Kwa hiyo hapa leo siku ya 4. Tunazunguluka tu, hatujui kwa Mwana Juma wala njia ya kwenda huko hatujui. Tunazunguluka zunguluka tu madila humu. Tunazunguluka zunguluka tu madila humu.
Sikiliza, kama unakujua kwa dada tupeleke sasa tuondoke.
Basi msijali. Ngoja niwapelekeni, alafu mimi niendelee na mitikasi zangu.
Haya, asante.
Tuende bwana, maambia pole nini bwana, wewe tupeleke kama unakuja.
Na wewe kuongea ongea wewe unashangoloka changoloka kweli mdomo wewe.
Mataka cha ndimu ni wageni wangu ila mapepe. Wageni wangu, wageni wangu, hawa ni wageni wangu. Mgeni wangu, mgeni wangu.
Mama.
Eti nyinyi, hebu keleleni kwanza bwana. Sasa mnaachilia kama mmefiwa hapo chani bwana. Eh?
Mataka, mmeteseka ndugu zangu, mmeteseka, poleni.
Kweli mwanangu tuliteseka. Wewe tumali wetu chilinganga kama wetu tumakwewa.
We dada wewe nisikilize kwanza, wewe dada wewe nisikilize. Nangu nakilola pano ndale napweteka ntumbo humu. Kama si kuna chakula humu twende ukanipe nile, nyinyi muendelee na kulia hapa.
Mataka, chakula nishaweka tayari, kipo tayari. Akale mdogo wangu.
Sasa ndio ukanipe nile bwana. Ah.
Yaani Mataka wanajua kula, tunaanza kula tu Mataka.
Mama, karibu ndani Mataka, nakuja kupa chakula.
Wifi, kwani uliwapata wapi?
Nimekutana nao huko njiani, walikuwa wanaelekea njia ya Chanika. Nikawaita, wakanielekeza, wakaniambia kwamba wamepotea.
Yaani wifi, leo ni siku ya 4. Mume wangu anahangaika kuwatafuta, haendi kazini kazi kuwatafuta wao. Da, nashukuru sana. Nashukuru wifi yangu, Mungu akubariki sana.
Basi sawa, nikaona ngoja kwanza niwalete, maana nilikuwa naelekea huko shughulini. Hapa yenyewe nimechelewa, ngoja tu nikuache.
Pole kipenzi.
Asante sana.
Haya, asante.
Haya. Karibu basi. Haya, asante.
Jirani. Jirani.
Be.
Bado umelala? Za asubuhi jirani.
Sisi tuko salama usalimini. Sijui wewe na kufinya wako kwa nyumbani.
Kufinya jambo na wote tuko salama. Ila shoga yangu, wageni wangu wamepatikana jana. Na hivi ninavyoongea wapo nyumbani.
Mungu ni mwema. Kwanza ashukuriwe sana. Vipi, wako salama lakini?
Ah, nashukuru wazima. Haya, mimi nachukua fagio mara moja naenda kufanya usafi basi.
Haya, mimi namalizia hapa kudeki, nitakuja niwaone.
Haya, haina shida.
Sasa hivi njichani. Haya, au nje kunembi nsawaki, au nsawaki. Wakati kwetu kutumizwe kumpiga na njiti hule. Tunakwangula kundomo na njiti kuluchu kuluchu kuluchu. Alafu nje kunipa dawa ya meno. Eti dawa ya meno. Dawa ya meno si dawa ya macho hii. Mama nikiumwa macho mama ananipa kaza humu. Nji hii hapa. Inanukia kama pipi. Kwanza. Inanoga. Inanoga kweli kumbe. Tamu. Kunoga.
We Mataka. Maliza kupiga na mimi naomba hiyo dawa mswaki nataka nipige.
Dawa njimehisa yote hakuna humu.
Unasemaje wewe?
Sasa sije unalola kuna kitu humu. Dawa nyenje ilikuwa kidogo tu kanipa kadekideki tu.
Ina maana dawa imeisha, umeitumiaje? Dawa si nimeagiza sasa hivi hiyo. Wewe. Hiyo dawa umetumiaje mpaka imeisha?
Yaani dada nikapiga nsawaki hivi. Sasa nje nikahona kundomo huku kunanuka. Nje nikahona tu nifanye yote minyi. Nje nikasuguli kundomo huku.
Kwa hiyo domo lako kama linanuka ndio umalize hiyo dawa yote? Eh? Hayo si matumizi mabaya ya pesa. Haya, wenzio watapigia nini ndani mswaki? Sina kuuliza wewe. Na hilo domo. Yaani hiyo dawa umechukua umelamba, umekula, afu dawa imeisha. Wewe. Hivi ina maana hujaacha tu tabia zako? Sasa nisikilize. Katafutie dawa wenzio wanahitaji kupiga mswaki, nikiwemo na mimi mwenyewe. Mshenzi wewe.
Kwetu mwenyeji hapo ni mgeni akija maseke. Mataka cha ndimu ni wageni wangu ila mapepe. Wageni wangu, wageni wangu, hawa ni wageni wangu. Mgeni wangu, mgeni wangu, huyu ni mgeni wangu.
Ah, mama.
Abe.
Habari za asubuhi.
Salama baba, za kuamka.
Ah, tunamshukuru Mungu. Shikamoo.
Marahaba tu, jambo.
Ah, si wazima.
Nimeamka salama.
Hapa mama kwema kabisa. Ah, Mataka shemeji. Upo, naona umetulia.
Nipo, jambo.
Mwamkie bana. Wewe mbona una adabu? Huyo si shemeji yako.
Mama, hivyo vitu vya kawaida bwana. Mwacha atulie tu shemeji. Ah, sasa mama, mi bwana niwaache, nitawakuta jioni. Acha kwanza nielekee kibaruani.
Sawa baba, we nenda. Nikutakie safari njema unakoenda huko na kazi njema. Mungu akubariki upatie hela nyingi. Haya, asante.
Wageni wangu, wageni wangu, hawa ni wageni wangu. Mgeni wangu, mgeni wangu.
Mtoto unaniuzi wewe. Angalia gololi wake aliyovaa kwanza. Njoo umevaaje hivyo? Hivi wewe kwa nini una adabu? Shemeji yako unashindwa kumwamkia. Mtu mwana ni poto wako. Wewe mwana wako tukalifundisha tawani.
Kwani jukusalamia mpaka umwamukie? Senje nimesalamia hapo salamu senje salamu tu kwani.
Mataka, acha ujeuri. Hapa kwa shemeji yako, umbembeleze shemeji yako hata siku akupeleke kazini. Ujeuri kama wewe utakwenda.
Eti mama. Kwani shemeji yule hela hana?
Kwa nini?
Sasa ona kochi hili lilivyo.
Wewe haya kuchunguza. Wewe utakorofishana na dada yako wewe. Wewe mtoto wewe.
Sasa hili ndilisakasa kabisa hili linyanga nyanga hili. Alafu nje ukinilola hivi alipitutumuka nchitumbo kile tutumbo tumbo lile. Kumbe hela hana. Ukinilola kubalabala huku wanajutajiri.
Sasa unatafuta wewe safari ya kwenda Dewala. Yaani hapa muda sio mrefu. Wewe chunguza chunguza tu, mchokoze chokoze tu dada yako, utaondoka.
Mataka cha ndimu ni wageni wangu ila mapepe. Wageni wangu, wageni wangu, hawa ni wageni wangu.
Yaani mimi nimetoka kuoga ninashangaa mafuta yako wapi? Nimetafuta chumbani kule hakuna. Kumbe mafuta ameweka nje huko.
Hata mimi nilikapitoka huko nje nimeyakuta huko.
Sasa mimi ninajipakaje nje huko? Basi mimi ninajipaka hivyo hivyo. Mafuta mazuri. Ndio maana kumbe watu wa mjini huko wanameremeta.
Ete. Ba. Jikunukia.
Laini. Si kwetu tunapaka mafuta ya nini? Ni mbalika.
Basi jikunoga nchipala humu.
Wewe paka mengi, paka mengi.
Nje unani unakisikia mtu anakikuwa mjini njikumalameta. Njikumalameta kama hivi.
Umekutana na lindelya. Ndio maana watu wa mjini.
Ha! Mama.
Ah?
Sasa mbona unapaka hiyo Blue Band?
Mimi nilikuwa natafuta mafuta ndani kule sikuyaona, kumbe umeniwekea nje huko. Ndio ninalipaka.
Sasa mama, haya mafuta kweli haya? Eh? Mama, hii Blue Band ni kwa ajili ya mkate na sio kupaka mwilini.
Vitu vingine na nyinyi ninakuwa ninakosea. Yaani hapo unapiga nini ndege wawili kwa jiwe moja. Huku unapaka kwenye mkate, huku unajipaka kwenye mwili. Mbona unafaa tu mafuta haya?
Yaani we mama unakisindwa kuelewa chani. Haya nji mafuta yanahitwa nani? Blue Band ya nkate.
Na wewe
Sio umeona?
Ah, ndio jina lake.
Wewe, hebu acha kumtia ujinga na wewe. Yaani jana mzima unashindwa kuuliza na wewe. Liangalie lilivyojipaka paka usoni. Mpala ngala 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 ngala. Wewe unashindwa kuuliza hii Blue Band kwa ajili ya kupaka mwilini. Mbona mnanitia aibu hivyo jamani?
Umenichoka mwanangu mara hii kupaka mafuta tu haya. Nimefanya ajabu gani mimi?
Sio kama nimekuchoka wewe mama, nimechoka na hizi tabia. Sasa mambo gani ya kutia na aibu? Yaani hii Blue Band kazi yake unachukua mkate, unapaka kama hivi, kama hivi. Unakula. Sasa nyinyi mnapaka mwilini. Haya, endeleeni kupaka. Endeleeni, pakeni kichwani, mwilini, pakeni.
Kumbe tupake.
Paka.
Hebu acha ushenzi na wewe.
Mataka cha ndimu ni wageni wangu ila mapepe. Wageni wangu, wageni wangu, hawa ni wageni wangu.
Haya, kuleni.
Mgeni wangu, mgeni wangu, huyu ni mgeni wangu. Mgeni huyo,
Mataka.
mgeni huyo,
Naomba nenda hapo nyuma hapo kwa jirani nyumba ya pili. Ukipita hapo nyuma kuna nyumba. Mwambie dada anazima fagio mara moja. Kanichukulie nje kufanya usafi.
mgeni huyo, mgeni huyo, mgeni huyo. Kwetu mwenyeji hapo ni mgeni akija maseke. Mataka cha ndimu ni wageni wangu ila mapepe. Wageni wangu, wageni wangu, hawa ni wageni wangu. Mgeni wangu, mgeni wangu, huyu ni mgeni wangu. Mgeni huyo, mgeni huyo, mgeni huyo.
Sasa senje umeona? Unakenituma angalia unakenifanyia watu wako kama hivi nje chani sasa. Sikutaka ukalofi huu.
Umefanya nini tena?
Senje nimefika pale akanimwagimedi. Wa toka hapa nangu. Umekuja kutenda chani kwani wako hapa? Kama hivi.
Nani amekumwagia maji? Nani amekumwagia maji?
Mama. Kama yeye alikuwa hataki kuniazima fagio, angeniambia tu kuliko hivyo alivyokufanyia.
Mwana Juma, ongea na majirani. Mimi nkalofi. Yaani asinione mimi lofa, mimi nkalofi hasa kwa watoto wangu. Mimi watoto wangu ninawapenda. Kwa nini namwagie maji?
Mama msikiliza, huyu ni jirani yangu.
Labda mwanao unamjua, itakuwa kamjibu vibaya, labda ndio maana amemwagia maji.
Na watu wa mjini mimi ninawajua bwana. Ninawajua wakalofi, wakimwona mtu lofalofa basi na wao wanafanya wanavyotaka. Mimi sitaki. Sitaki kabisa na watoto wangu.
Sikiliza mama, punguza jazba.
Ah.
Subiri nikaongee naye.
Kaongee naye. Mwambie mama yule nkalofi, nitakafua makofi. Mimi sipendi bwana ukorofi na watoto wangu.
Subiri ataisha.
Nangu wala sijaongea naye vibaya. Nilipofika pale nikamwambia hivi, dada Mwanajuma, jamii niagiza fagio nikafagie, jikuchukumedi kunimwagia mwa toka hapa. Mimi siwapi watu fagio siwajua. Nitakuitia mwizi. Nenda kukolofa wewe. Umeona?
Sasa hizo kauli zako kama ni muongo. Hey.
Tena mwambie siku lingine nangu nje nankang'ota akifanya mambo kama haya ndisimuachi.
Angalia ulivyoloa kwanza mwanangu. Twende ukabadilishe nguo. Uone baridi.
Sasa nikavae nguo za safari.
Twende ukabadilishe. Sasa utaka hivyo hivyo na baridi uone? Ukivaa unakaa kidogo kikauka na unavaa nguo yako. Twende bwana. Tuende nyumba mo.
Jirani. Jirani. Wewe ulivyokuja. Yule mijitu ilolala pale siku ile, leo kaja tena. Yaani hapa natoka ndani mwage maji machafu yamempata yeye kwa bahati mbaya. Namwangalia usoni, ndio yule alolala hapa kwangu.
Jirani, yule alomwagia maji ni mdogo wangu. Ina maana wale ndio walolala hapa nyumbani kwako siku hiyo? Yule ndio mdogo wangu ambao wageni wangu wale walikuwa nawatafuta. Nimwagiza nenda kwa jirani kanichukulie fagio nije kufanya usafi. Nashangaa amerudi ameloa mwili mzima. Anasema kwamba jirani yako kanimwagia maji, sijui kaniambia hivi kaniambia hivi. Kwa kuwa mimi na wewe tunavyoishi, hujawahi kuniambia neno baya hata siku moja. Nikaona mdogo wangu mimi namjua. Inawezekana alivyoenda kule kamjibu vibaya naye kamfanyia hivi.
Hapana, hatujaongea chochote jirani yangu. Sema tu mimi nilikuwa sijajua kama yule ndo ndugu yako. Kwa bahati mbaya tu ndo maji yamempata yeye. Ila mimi naomba tu unisamehe. Nisamehe sana jirani yangu.
Mimi niseme tu tusameheane kwa wote.
Sana sana mimi, maana mimi ndo mwenye makosa, nimemwagia yeye maji.
Usijali, tupo pamoja basi.
Basi sawa, acha nimalizie hapa kuosha vyombo. Tutaonana baadaye.
Haya, endelea na usafi.
Haya.
Haya.
Haya, basi ngoja niendelee hapa kumalizia usafi.
Mataka cha ndimu ni wageni wangu ila mapepe. Wageni wangu, wageni wangu.
Mke wangu,
Abe.
kwani hawa wageni wataondoka lini? Sio kama nauliza kwa ubaya. Unajua sasa hivi hali imekuwa mbaya kidogo kiuchumi, hata mimi mwenyewe sasa nimeshuka. Kwa hiyo isije siku nikaja hapa nikakurupuliwa, bwana sisi kesho tunaondoka, afu nikawa mfukoni sina kitu. Kwa hiyo ni bora nijue ili mradi mimi nianze kujiandaa mapema kuandalia nauli yao.
Mume wangu, mbona mapema sana unaulizia wageni? Ina maana tu muda huu tu umeshawachoka.
Hapana, siwezi kumchoka mkwe wangu. Yaani natamani yule kama vipi tukae naye hapa hata siku zote. Lakini tu mimi ninachokihofia ndo hicho. Unajua mke wangu, kiuhalisia sasa hivi mwenendo wetu wewe unauona sio mzuri. Na yule mama mtu mzima, ipo siku atakaa atamisi mwenzie huko nyumbani.
Umeanza hivyo.
Atoke hapa kwambie, oh, mimi leo nataka niondoke nyumbani. Ah, utafanyaje na hatuna hela? Kwa hiyo lazima tuanze kujipanga ili mradi tuwawekee nauli. Akisema tunampa, anaondoka.
Alafu wewe umeanza. Wewe kwambia na mtu mzima mwenziwe.
Ah, nafikiri
Hamna bwana. Mimi nahisi mama bado yupo. Kwa sababu naye amemisi sana na mimi pia nimemisi. Si unajua miaka mingi mama hajaja. Kwa kuwa yule hawezi kuondoka leo wala kesho. Basi hata usiwe na shida. Taratibu utatafuta nauli. Sawa?
Aya, sawa.
Sawa mume wangu.
Mgeni huyo, mgeni huyo, mgeni huyo.
Vipi, unanikumbuka?
Kumbuka. Nakukumbuka chani wako.
Wewe si ndio ulikuwa na mama yako mnatembea tembea mmepotea, sijui unamtafuta dadako au sio wewe?
Kumbe wako njinsela yule ukapi tukatalia siku lile kutupeleka kwa dada. Kumbe nji wako.
Sasa mimi nilikuwa sipajui kweli. Kwa hiyo sasa nilivyokuona ndo nikasema mshikaji si ndogo hapa au, nikaona nikusimamishe.
Hujui wapi wewe unakizingua tu, wewe unaleta mazinguzi. Kwani wewe unakilola kila siku nakulola kuntaa unapita humu, kumbe unaikala huku huku. Tunakwambia kwa dada mwana Juma unajifanya huku juu. Kumbe nilongo tu bwana wewe.
Issue sio kukaa kwenye mtaa. Sema wewe jinsi ulivyonielekeza sasa kwa dada yako kwamba huku kuna TV. Sasa ukiangalia majumba yote yana TV. Vipi kwanza ulimpata?
Kumbe wewe nsamba wewe. Nikapi kulola kwamba wako njanja, kumbe nsamba tu wewe. Sijui umetoka kuchejeji huko.
Sasa mimi na wewe nani mshamba? Cheki ulivyovaa hivyo. Hebu jiangalie kwanza juu mpaka chini ulivyovaa. Hii sasa t-shirt au nusu kanzu?
Kumbe wewe hujui mambo ya maana eh? Tunakivala nguo kisi ki phone 6 nje hii phone 6. Umeelewa wewe? Wewe unajua mambo gani ya kuvaa wewe?
Kwa hiyo wewe hapo tozi ukienda kwenu huko. Haya kama wewe ndio uko hivi au wenzako huko wakoje?
Unanilola nangu. Ukija na wala kule kwanza uweze kumkuta mtu amevaa mdundo kama huu. Umeona mdundo? Nje naivaa peke yangu. Umeelewa? Kwani nikipita nangu tozi navaa manguo kama hivi. Umeona? Nikipita kuntaa huko mademu wote nje kunisabokea tu. Mimi sina matatizo wala nini. Nikikala kama pano mademu anapita najololoka njolo naenda kufanya mambo mengine. Mimi kama wako ngali umevaa minyololo sasa usiujinga huu.
Sikiliza, hii sio minyororo kaka. Si unanielewa? Hii huku ndo swaga. Hii inaitwa ice. Si unanielewa? Sasa ma bling bling huku ndo unavyotakiwa kuvaa. Sio hivyo ulivyovaa wewe. Ona mwanangu.
Wewe. Wewe lofa kwanza wewe usinisambue tena siku nyingine wewe.
Amekuwa hayo mwana ndugu yangu. Mimi nimekuuliza tu kwa wema. Halo? Wanawala. Ile viatu na ile nguo. Labda kama mwanangu Seba.
Wageni wangu, wageni wangu, hawa ni wageni wangu.
Simu yako ni hii hapa.
Eh?
Yule mwizi aliowaibia alimuuzia mume wangu hiyo simu. Kwa hiyo baada ya kuipiga naona inatoka jina langu humo.
Kweli simu yangu hii.
Eti bwana. Bwana.
Kweli.
Kweli bwana wenje hii. Ba. Hii kweli.
Alhamdulillah. Maana mlikuwa na namba ya umuhimu nyumbani ya mzee Marocho.
Sasa
Binti Malenga iko humu. Ningempataje?
Sasa mimi huyo kijana simjui, ila mume wangu anaweza kawaelezea, anamjua. Eti mume wangu kijana gani huyo ambaye?
Na hiyo mimi baada ya kuwa natoka zangu kazini, nimeshuka kwenye daladala, nimekunja mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, nikakutana na kijana mmoja hivi mwembamba, mrefu, ana virasta rasta hivi kwa
Huyo huyo, nje huyo huyo.
Kanifuata pale, wewe father, nauza simu hii hapa. Sasa nikaiangalia, mimi sikutaka kuikagua sana. Kwa sababu hela yenyewe alikuwa anauza hela mbuzi, si kauza sijui 3,000, sijui 4,000 ile. Nikawa nimempa, nikarudi nao nyumbani.
Huyo kijana ndiye aliyesema ngoja kwanza niongee na dada yako. Si ndio yeye?
Mambo yangu hayo.
Mambo yako gani?
We mama, kwani hujui kwamba mimi mganga?
Kaka mwanangu. Unge kwa mganga pale pale, usingesema mama usihangaike, tutaikuta nyumbani kwa dada. Mbona hujasema? Wewe si mganga.
Nikitaka nisumbue tu kama hivi. Unajua kwamba yule halipi hiba. Kwanza halipi hiba hiba, akuhiba kama wezi wa kijijini. Kuchijiji kule nditumiho mtu kunkwapula kwalapu. Nje unanitengeneze ndumba pale pale. Au mingi la ngandi humu anachukua kitu ukija nje kilipatea nje unanitengeneze ndumba. Sasa yule nje hamiba kama kiprofessional. Sasa ni nangu pale nikapikala nje nikawa natengeneza nakapisikuti nje nikalola hayo nantengeneze ndumba huyu.
Wewe ulipigwa. Yaani hapo Mungu tu. Si Asumani tumepata simu basi tushukuru.
Hapo kumshukuru Mungu alokutana na mtu akanunua simu.
Haya huo uganga moto.
Yaani Mungu tu.
Ananizalau, yani kila siku yeye kunizalau. Umeona? Mimi pale nje nikapifanya fanya vitu hivi, nikasiganisa siganisa vitu hivi, nje nikankutanisha na sameji pale, nje nikawa nalola kudarubini. Hawa nje wanakutana, anampa simu. Mimi nilikuwa najua simu naikuta huko.
Bibi yake kashamlisisha.
Huyu ashindi huyu jamani.
Bibi yake kashamlisisha.
Mimi ninachosema mwanangu, kwa vile simu imekuja nyumbani, mimi nashukuru. Unajua sisi watu wazima namba hizi ningezikosa.
Ah, sawa.
Ninashukuru kabisa. Baba asante.
Yaani sameji yule pale nje wewe angekwambia tu kwamba sehemu ya nsela wangu, sema nje alikuwa nataka hela ya sigara. Lakini yule mimi nsela wangu.
Asante.
Mgeni huyo, mgeni huyo.
Mmechoka eh? Naona mmekaa hapa mnapiga story.
Wewe ulitukuta mjini hapa kuna joto.
Ah, yani joto na hii hali ya hewa ya mvua. Yaani ndo kabisa, yani hakukaliki. Joto mtindo mmoja. Afadhali hata nyumbani kule. Kwa sababu kule miti ni mingi, afu mvua zinanyesha. Huku, uwe na moyo.
Yaani huko mmezoea wenyewe wa mjini, lakini sisi tunaotoka huko, mama, mimi usiku silali na kwa maana.
Lakini utazoea tu baba. Asi.
Ah, yaani umesikia dada. Kwani nyinyi huku hamlimi mahindi?
Ah, wewe. Hayo mahindi huku mlimi nani? Yaani huku hakuna nyani, bali kuna watu. Ukilima sasa hivi usiku wamekuja kuiba.
Unajua nini? Tumezoea kuchijeje kule. Nje kubaraza kama hivi kuwacha tunalima mahindi, muda kama huu tunaenda kubuguju, tukichoma kidogo tunangwenya ngwenyu ngwenyu ngwenyu. Tukikumbila medi, mambe ni kuswali.
Tuachane na hilo kwanza. Mama, sawa, mimi najua mazingira yetu ya kijijini na huko yanakuwa ni tofauti. Lakini naomba niulize kitu kimoja. Ramadhani hiyo inakaribia. Je, naomba tujuane hapa tunafunga. Mataka unafunga?
Nangu.
Kwetu mwenyeji haponi mgeni akija maseke. Mataka cha ndimu ni